Ilikuwa ni Oktoba 11 mwaka 2018 ambapo Mohamed Dewji alibreki internet kila kona ya mtandao wa jamii ukipita, basi zilikuwa ni taarifa zilizosambaa kuhusiana na tajiri bilionea mdogo Afrika Mohamed Dewji mara baada ya kutekwa na watu wasiojulikana, ambapo alikuwa akielekea gym alfajiri kabisa, ikiwa ni siku ya Alhamisi Oktoba 11, 2018, ambapo alitekwa na watu wasiojulikana takribani siku 9, ambapo Oktoba 20, 2018 basi Mo alipatikana. Japokuwa kabla ya kupatikana kwake basi familia yake iliweza kutangaza dau nono kabisa kwa yoyote atakayekuwa na taarifa kuhusiana na kupatikana kwa Mohamed Dewji. Lakini pia wanasimba na wasiokuwa wanasimba ndani na nje ya Tanzania waliweza kumlilia Mohamed Dewji kwa kuposti picha na maandishi yakisomeka Bring Back Mo, ambapo basi baada ya siku 9 aliweza kupatikana na kurejea nyumbani salama, ambapo mpaka tunapozungumza hii leo basi ameweza kumaliza takribani mwaka mzima tokea kutekwa kwake, na leo basi ameweza kukumbuka siku ambayo alitekwa na kukaa kwa mateso makubwa sana ndani ya siku 9 akiwa amefungwa macho bila kuongea, bila kuwaona ndugu jamaa na marafiki, lakini na watu pia wasiojulikana waliweza kumfanyia kitendo hicho, lakini baadaye walikuja kujulikana ni watu gani, ambapo mpaka leo hii tunavyoongea basi kesi inaendelea mahakamani kujua hatma ya watu hao ambao walimteka Mohamed Dewji. Basi kufuatia tukio hilo ambapo leo ndilo limemaliza mwaka mmoja tangu kutokea kwa tukio hilo, basi Mo Dewji ameamua kukumbushia tukio hilo kwa kile ambacho amekifanya. Ameposti picha katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter ambapo limeonyeshwa gari la kwake ambalo alikuwa nalo siku hiyo alipokuwa ametekwa akiwa anaelekea gym alfajiri, kama ambavyo unaona hapo katika picha hiyo, na akaandika ujumbe ambao umesomeka hivi: mwaka mmoja uliopita siku kama ya leo nilitekwa. Siku 9 nilizofungwa macho na mikono kilikuwa ni kitendo cha mateso zaidi kwenye maisha yangu yote. Kutokuwa na uhakika wa kuona dakika inayofuata nikiwa hai ilikuwa ni hali ya kutisha, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu na sala za wengi nilivuka shida zote. Kurudi kwangu salama ndiyo ushuhuda wa kweli wa nguvu ya maombi. Nilibarikiwa kwa kupewa nafasi ya pili ya maisha. Asanteni Watanzania wenzangu wote na kila mtu duniani kote kwa maombi yenu na msaada usio na shaka. Mwenyezi mtukufu awasimamie katika mambo yenu kwa upendeleo mkubwa. Amen. Akaweka emoji ya kushukuru. Basi kufuatia mwaka mmoja wa tukio la kutekwa kwa Mohamed Dewji, leo hii ambapo ni Oktoba 11 aliweza kutekwa ikiwa ni mwaka 2018, ambapo leo Oktoba 11, 2019 basi ameweza kumaliza mwaka mmoja, ambapo kilikuwa ni kipindi kigumu kwake kukaa siku 9 akiwa amefungwa macho na kupata mateso makali, zikiwa ni kutoka tarehe 11 mpaka tarehe 20 ndipo alipopatikana. Lakini amewashukuru Watanzania waliomlilia na hata wasio Watanzania, na leo ameamua kukumbushia huku akiendelea kuwaombea wale wote waliokuwa pamoja naye katika kipindi kile alichokuwa katika mateso ya utekaji wake. Kesi bado inaendelea, basi chochote ambacho kinaweza kutokea katika kesi hiyo, nini kitaamuliwa, pia utakipata kupitia hapa hapa Dream Online TV. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa uzima na afya, lakini pia tuweze kumpongeza Mohamed Dewji kwa kukumbuka shukrani Na kurejesha shukrani kwa Watanzania na wasio wa Tanzania kwa kuweza kushukuru na kuto kusahau kile ambacho kilitokea, huku akiendelea kutoa shukrani zake za kipekee kwa wote ambao walikuwa pamoja naye katika kipindi cha mateso yake. Mimi nasema tu endelea kukaa na sisi. Unaweza kuacha maoni yoyote hapo chini kwenye comment section kuhusiana na swala zima hili la mwaka mmoja wa kutekwa kwa Mohamed Dewji hapo mwaka jana mpaka mwaka huu. Mimi ni Rehema Kavishe, nikusihi tu endelea kuwa na sisi, lakini hakikisha kwamba umesubscribe, usisahau kusubscribe, lakini kulike pamoja na kushare.